Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Sema unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu na kulicha jina lake. Unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu na kulicha jina lake. Hakuna maisha ambayo utayaishi ambayo utayaona utaona radha na uzuri wa moja kwa moja. Hakuna, hakuna, hakuna maisha ambayo utayaishi utakuwa na hela nyingi utahisi ndiko kuliko na uthamani na ubora na uzuri. Nakwambia hakuna. Wengi wenye fedha, wengi wenye kuwa nazo si dhambi, si shida, lakini kipande kikubwa cha wenye nazo wana pesa ndiyo, lakini wana magonjwa ndiyo mengi sana, na fedha zao zimeshindwa kuleta jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo nasema unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu na kuishi kwa njia zake, na kuishi kwa njia zake. Hakuna maisha, hakuna kiwango chochote cha mali ambazo unaweza ukazitafuta na ukazipata ukaishi ndiko kuliko na maisha yenye ubora, yenye uzuri. Nakwambia nje na wokovu, nje na maisha ya wokovu hakuna. Ni wokovu tu pekee, ni wokovu tu pekee, ni wokovu tu pekee ambao wenyewe uwe na fedha usiwe nazo, uwe na fedha usiwe nazo, thamani na ubora na uzuri wa wokovu haupungui. Uthamani na yale maisha ya wokovu, yani yenyewe uwe na fedha. Ni mfano mi hapa hawezi ukanitambua kama nina hela ama sina, hawezi ukatambua kabisa kama nina hela au sina. Na mimi maisha yangu hayategemei kuwa na fedha, hayategemei yani ili niishi vizuri, niishi vizuri ili niwe na raha lazima niwe na fedha kiwango, hapana, kiwango fulani, hapana. Maisha yangu yanategemea Mungu tu, yanategemea wokovu tu. Nakwambia nje na wokovu, nje na maisha ya wokovu, hakuna maisha ambayo utaishi na utayaridhika. Hakuna. Utapata 300,000, utaona nikiwa na 500,000 ndo nitapumzika, ndo utajisikia vizuri. Utapata 500,000, utaona ngoja niongezee 300,000 niwe na 800,000 ndipo nitajisikia vizuri. Manake kadri unavyozidi kutafuta, kadri unavyozidi kuzipata, ndivyo matumizi na kiwango cha kuzitaka zingine kinaongezeka. Kwa hiyo nje na wokovu, nje na maisha ya wokovu, hakuna maisha yenye uzuri kama maisha ya wokovu. Unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu, ya kuishi kwa njia zake. Nafasi ulionao ni moja tu. Kuishi kwa mwanadamu ni mara moja tu. Baada ya hapo ni mauti. Baada ya hapo ni mauti. Baada ya hapo ni heri ukaanza sasa kuwa na Mungu, ili usije baadaye ukasema ni afadhali ningemcha Mungu, ni afadhali, ni kweli nina fedha nyingi, lakini afadhali ningekuwa na wokovu. Ni kweli nina mali ndiyo, lakini ni afadhali ningekuwa na wokovu. Unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu na kuishi kwa njia zake. Ngoja nikuoneshe hawa, nikuoneshe ndugu hawa, kuoneshe huyu ambaye alikuwa na fedha, alikuwa na mali, lakini alikuja kugundua yote ni upepo tu. Bila kuwa na Mungu, bila kuwa na wokovu, yote ni kama upepo tu, ni kama upepo tu. Kutafuta ni kama ni kujilisha upepo tu.
Ngoja nikusomea Mithali 16 mstari wa 8. Mithali 16 mstari wa 8 anasema, afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Afadhali mali kidogo pamoja na haki. Huyu ndiye alipata hizo mali, alipata hizo unazoziita mali, fedha, vyote alivipata, lakini alikuja kugundua ni heri ukawa navyo vichache pamoja na Mungu kuliko ukawa nayo mengi afu usiwe na Mungu. Ni sawa na kujilisha upepo tu, sawa na kujilisha upepo tu. Kiangalia hapa hiyo hiyo Mithali 30 mstari wa 8 anasema, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana, nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Huyu ndiye alizipata, huyu ndiye alijitafuta hizo zinazoitwa mali, lakini alijua yote katika yote, alijua pasipo Mungu, pasipo wokovu, pasipo Mungu kuwa navyo, kuwa na mali, kuwa na chochote, pasipo Mungu, alijua ni sawa na kujilisha upepo tu, sawa na kujilisha upepo tu. Ndio maana nasema unayo nafasi moja tu ya kumgeukia Mungu na kuishi kwa njia zake. Unayo nafasi moja tu, moja tu. Hiyo ukichezea, hiyo ukichezea, ukichezea, ukichezea nafasi hiyo moja tu, ukichezea, ukichezea, hakika utajutia sana, utajutia sana. Unayo nafasi moja tu, moja tu, ukichezea, ukichezea. Maandiko anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Unayo nafasi moja tu, moja tu. Nje na hapo, nje na hapo utaona ni afadhali ungekosa vyote, lakini ungepata wokovu tu, ungempata Mungu tu, ungempata Mungu tu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Nafasi ulionayo ni moja tu ya kumgeukia Mungu na kuishi kwa njia zake. Unayo moja tu, moja tu, moja tu. Nje na hapo hakuna maisha yenye raha, yenye raha na ni mazuri. Hakuna mengine zaidi ya wokovu. Hakuna mengine zaidi ya wokovu. Hakuna mengine, hakuna, hakuna. Wapo waliopita huko waliishia kuumia, waliishia kulia, waliishia kujutia sana. Nafasi ulionao ni moja tu, ulionao ni moja tu. Nje na hapo hakuna nyingine tena. Nje na hapo hakuna nyingine tena. Hivi unajua, hivi una akili, hivi una nguvu, mkumbuke aliyekuumba. Tunaona vifo vingi vingi vingi, vifo vingi sana kwa vijana wadogo sana. Vingi vinatokea kwa sababu ya kusahau. Vingi vinatokea kwa sababu ya kusahau uliletwa duniani kwa sababu gani? Uliletwa duniani, upo hai ni kwa sababu gani? Ili uje utimize nini? Ndio maana vinatokea vingi sana, vya ovyo sana, vya ovyo sana, vya ovyo sana. Na kibibilia, kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, watu wa Mungu wana vifo vitatu tu. Vifo vitatu tu, vifo vitatu tu kibibilia, kimaandiko, kibibilia. Vifo vya watu wa Mungu, vifo vya watu wa Mungu ni vitatu tu. Hakuna vingine, ni vitatu tu, vitatu tu. Hivyo vingine ni vya shetani. Ni vitatu tu. Nitakujia wakati mwingine kuvielezea vifo vya watu wa Mungu. Vifo vya watu wa Mungu.
Ni vitatu tu. Nje na hapo ni vya shetani, ni vya shetani. Nitakuja kuvielezea hivyo vifo vya watu wa Mungu waliomcha Mungu sawa sawa kweli kweli. Vifo vyao ni vitatu tu, hakuna vingine, ni vitatu tu. Kwa hiyo nasema nafasi ulionao ni moja tu, nafasi ulionao ni moja tu, moja tu. Hivi upo hai, upo hai, una nguvu, una uzima. Wa kwanza kumkumbuka ni Mungu tu. Nje na hapo, nje na hapo kuna maisha ambayo utayafurahia. Utatafuta pesa ndiyo, lakini pesa pasipo wokovu ni sawa na kujilisha upepo tu. Mali pasipo wokovu, kuoa kuolewa pasipo wokovu ni sawa na kujilisha upepo tu, upepo tu, upepo tu, upepo tu. Kwa hiyo nasema nafasi ulio nayo ni moja, ni moja tu, ni moja tu, ya kumgeukia Mungu, kumcha Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Takuchia wakati mwingine tena. Neema ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.